Kamati maalum inayosimamia mazungumzo ya amani kwenye eneo la kaskazini mwa Uhabeshi Tigray inatarajiwa kuzuru mji mkuu wa Mekele katika siku chache zijazo. Na mshirikishi wa mazungumzo hayo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, amesema kwamba ziara hiyo ni tathmini ya ikiwa makubaliano yaliyotiwa saini miezi miwili ya kusitisha mapigano yamefua dafu au la. Mwanahabari wetu Leila Mohammed anatueleza.
Makamanda wakuu kutoka pande zote mbili kuu katika mapigano ya jimbo la Tigray kaskazini mwa Uhabeshi wamekuwa wakikutana jijini Nairobi chini ya uongozi wa mmoja wa wenyekiti wawili walioteuliwa na muungano wa AU kusimamia shughuli hiyo. Huku akitangaza kwamba safari ya mji wa Mekele ni ya kabla ya mwisho wa mwaka huu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba hata kabla ya kufika nchi hiyo jirani, kamati yake inatarajia kwamba suala la makabiliano makali yawe yamesitishwa kwenye eneo husika. Kuhusu suala la wapiganaji ambao sio raia wa nchi hiyo, rais huyo mstaafu alikuwa na haya ya kusema.
Part of the agreement that was signed by the senior commanders when they came to Nairobi last time, which is what we are now beginning the process of verifying, did state the removal of all foreign forces from the Tigray region.
Tayari vikosi vya wanajeshi kutoka Somalia waliopewa kandarasi na Eritrea kupigana katika jimbo hilo wameanza kuondoka na kupokelewa jijini Mogadishu. Makundi ya kutoa huduma za dharura kwenye jimbo la Tigray yamelalamikia kutopata nafasi bora ya kufanya hivyo kutokana na hali ya usalama kwenye maeneo kadha. Huduma muhimu kama vile maji safi na umeme zimekosekana katika miaka miwili ambayo makabiliano makali yamekuwa yakiendelea.
Humanitarian access, resumption of services, resumption of water, banking, telephones. All these were part of the discussion, and what we were really engaged in now is how these issues are going to be monitored and verified, and that is why we shall be in Mekele with the verification and team that has already been agreed, and that is going to be now their job.
Rais Kenyatta amepongeza uwazi unaoendelea kuonyeshwa na pande zote mbili, huku akitaja kwamba tangu mazungumzo yaanze hapa jijini Nairobi na jijini Pretoria, Afrika Kusini, kumekuwa na hatua kubwa zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba hali ya usalama inadumishwa kwenye eneo hilo. Leila Mohamed, NTV.